USIKIVU WA KIROHO KATIKA KUHUISHWA NA KUPOKEA UWEZO MPYA WA KIUNGU KWENYE NYAKATI MPYA. Usikivu wa kiroho katika kuhuishwa na kupokea uwezo mpya wa kiungu kwenye nyakati mpya. Usikivu wa kiroho katika kuhuishwa na kupokea uwezo mpya wa kiungu kwenye nyakati mpya. Amen. Jana tukaishia kwenye malengo ya somo, malengo ya kisemina. Kwa nini Mungu analeta semina hii na kwa nini ametufanya tuwepo hapa? Sasa kabla sijaendelea mbele kwenye malengo ya kisemina, nataka nikwambie pia maana moja hapa, alafu tuendelee mbele. Bwana asifiwe. Maana mojawapo niliyokuambia katika zile maana saba, nilikwambia maana mojawapo, usikivu wa kiroho ni mwitikio wa kiimani. Mwitikio wa kiimani, mwitikio wa kiimani, mwitikio wa kiimani katika kutekeleza sawasawa na agizo la sauti ya Mungu ulioipokea moyoni mwako. Ni itikio la kiimani katika kutekeleza au kutenda sawasawa na agizo la sauti ya Mungu ulioipokea moyoni mwako. Lile itikio la kiimani katika kutekeleza au kutenda ndilo linaitwa usikivu wa kiroho. Itikio la kiimani katika kutekeleza au kutenda sawasawa na agizo la sauti ya Mungu ulioipokea moyoni mwako. Na nikakwambia Waibrania 11 ule mstari wa 8. Waibrania 11 ule mstari wa 8. Waibrania 11 ule mstari wa 8. Maandiko yanasema, Waibrania 11 mstari wa 8, neno la Mungu linasema, kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitika atoke aende mahali pale atakapopapata kuwa urithi, akatoka asijue aendako. Asijue aendako, lakini ameitika kwa imani na akaanza kutekeleza sawasawa na sauti iliyomuita. Lakini wakati anatembea hajui aendako. Na unaweza ukagundua hapa kwamba Mungu anapokuita au saa nyingine anapoongea, nilikwambia na jana, kuna vitu huwa haongei vyote. Unaweza ukawa umekaa akakwambia simama. Sasa ukianza kusimama, ukianza kumuuliza nisimame ili iweje, unakuta kimya. Akwambia inuka hapo. Ukiuliza kwa nini niinuke, kimya. Kwa ukiambia inuka alafu hujui kwa nini unainuka, kitendo cha wewe kuinuka kutii ile sauti, maana yake umeitika kwa imani, kwa sababu hata hujui kwa nini unainuka, ila umeamua kuheshimu na kutii ile sauti. Haleluya. Ibrahimu anaambiwa toka, hakuuliza maswali. Biblia inasema kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitika aende mahali patakapokuwa urithi, lakini akatoka asijue aendako. Alichoambiwa tu, nitakuonyesha nchi. Nchi nitakayokuambia ndio utakayoenda, ila unapotoka hajakuonyesha. Akaitika kwa imani. Kwa hiyo usikivu ni mwitikio wa kiimani katika kutekeleza sawasawa na agizo la sauti ya Mungu uliyoipokea moyoni mwako. Na kwa nini Mungu anakufundisha hivi?
Mwaka ujao anajaribu kukupa nidhamu kwamba mwaka ujao unapoingia usitembee kwa mazoea kama ulivyoishi mwaka huu, kwa sababu mwaka unaoingia wewe hujui mwaka huo umebeba vitu gani, ila Mungu anajua. Na ili uweze kukutana na fursa na baraka na mema aliyoyaweka, na ili uweze kushinda upinzani na vita iliyoko ndani ya mwaka husika, lazima ujifunze kuwa na usikivu ndani yako. Malengo ya kisemina. Lengo la kwanza jana nilikueleza, nikasema ni kujenga, kuboresha na kuongezeka kiwango cha uhusiano wa kiushirika kati yako na Roho Mtakatifu unaokupelekea kumfanania Kristo. Kumfanania Kristo. Kwa Roho Mtakatifu ametupa hili somo. Lengo la kwanza ni kujenga, kuboresha na kuongezeka kiwango cha uhusiano wa kiushirika kati yako na Roho Mtakatifu unaokupelekea kumfanania Kristo. Ufanane na Kristo. Na hapa ndipo nilitoa misisitizo juu ya watumishi wa Mungu wanaofundisha neno la Mungu. Nikatoa msisitizo juu ya wachungaji na viongozi na waumini wote ambao wanahudhuria semina na makongamano. Nikasema hivi, hata mchungaji unapoandaa semina au kongamano, unamuita mtumishi, umewaita watumishi kanisani kwako, wamehudumu, imefika mwisho wa mwaka, lazima utathmini hayo mafundisho uliyokuwa unayaleta yanawajenga watu wamfananie nani? Kwa sababu unaweza ukawaleta watu wakafundisha, yanawajenga watu wafananie kanisa lako, ila hawamfananii Kristo. Ukaleta watu wakafundisha waifananie Moravian, waifananie KKT, waifananie TAG, waifananie EAGT, waifananie Baptisti, lakini sio wamfananie Kristo. Ndio ile unakuta sasa, kama ni masemina umefanya, kama ni makongamano umefanya, lakini huoni maisha ya watu yakibadilika. Watu wanakuwa ni wale wale, hawawezi kujisimamia, hawawezi kujisimamia mbele za Mungu aliye hai. Kwa hiyo nikasema lengo la kisemina katika mwili wa Kristo ni kuwafundisha watu wajenge, waboreshe na kuongezeka kiwango cha uhusiano wa kiushirika kati yako na Roho Mtakatifu unaokupelekea kumfanania Kristo. Na huu ndio ulikuwa mzigo wa Paulo hasa kwa kanisa la Wakorinto na makanisa mengine. Utaona akizungumza tena kwa uchungu. Mahali pengine anawaambia vitoto vyangu, vitoto vyangu, ninawaonea shauku, ninawaonea utungu, kwa sababu nataka mkue. Anataka vikue vitoto, anataka vikue vifikie kimo cha Kristo. Kimo cha Kristo. Ukikua, kwa mfano mtu kanisani ukisikia anajisifia anasema, yani mimi ukiniona saizi namshukuru Mungu amenitengeneza namfanania mchungaji, ujue mchungaji umefeli. Kwa sababu Mungu anataka waongoze watu wamfananie Kristo, sio wakufananie wewe. Mnanielewa watu wa Mungu? Wamfananie Kristo. Kwa mfano nikifundisha au nikawa na watu tunahudumu pamoja, alafu wakasema yani kwa kweli watu hawa wamemjua Mungu, wanamfanania mwalimu, wanamfanania, nimeshafeli. Nimefeli sana. Kwa sababu wanatakiwa wamfananie Kristo. Ndio maana uko uwezekano ukaongoza watu wakawa na kipawa, wakawa na uwezo kuzidi hata wewe, kwa sababu uliwafundisha kumfanania Kristo na Kristo ameamua kuwainua. Ukiwatazama namna hii unashangaa, hivi ni hawa hawa waliwahi kuwa wanafunzi wangu? Wako viwango vya kutisha, wanatembea na Mungu mpaka unawatamani, lakini wewe ndio mwalimu wao. Kwa nini? Kwa sababu hukuwafundisha wakufananie, kwa sababu wewe ni mtu kama watu wengine. Pamoja na Mungu kukutumia, unaweza ukawa na madhaifu. Wakikufanania watabeba na madhaifu yako, lakini wakimfanania Kristo watakuwa vile ambavyo Mungu alitaka wao.
Na ndio maana nikakwambia katika siku za mwisho, unapoenda kwenye makongamano au semina, ukikaa namna hii, siku ya kwanza sikiliza na utathmini na muulize Roho Mtakatifu, hii semina ninayofundishwa inanipeleka kumfanania Kristo au iko hapa kunipa hamasa tu? Ukiona haikupeleki kumfanania Kristo, bora ubaki nyumbani ujisomee Biblia na kuomba, kwa sababu utaingiziwa kitu ambacho kitakujengea ufahamu ambao sio sahihi. Na nilikupa maandiko, nikakupa Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 16, nikakupa Yohana 15 14 hadi 15, pale ambapo Yesu anazungumza anasema ninyi mmekuwa rafiki zangu. Na nikwambia kwenye Wakorinto ile anazungumza anasema ni nani aliyeifahamu nia ya Bwana amuelimishe? Alafu anasema sisi tunayo nia ya Kristo. Nikakwambia anaposema sisi tunayo nia ya Kristo, lile neno nia ukisoma Biblia ya Kiingereza ameandika mind. Mind maana yake akili, maana yake mawazo, maana yake fikra. Niambia anaposema tunayo nia ya Kristo, maana yake tuna fikra za Kristo. Nikakwambia kama maisha fikra ndizo zinazotengeneza msimamo wa kimaisha, ndizo zinazokufanya uone. Maana yake kwa lugha nyingine tunaona kama Kristo, tunayaona mambo kama Kristo. Nikakwambia muulize jirani yako, ana akili ya Kristo? Hiyo akili anayofanya nayo biashara, anayolima, anayohubiri, anayohubiri Injili, anayoongoza kanisa, ni akili ambayo ni ya Kristo. Kristo angekuwa wewe, angefanya unavyofanya? Kristo angekaa mahali ulipokaa, angefanya unavyofanya? Ukisema hapana, maana yake ile akili ya Kristo haijaingia ndani. Na nikakwambia ndio maana unahitaji usikivu. Nikakusomea kile kitabu cha Timotheo wa pili, ile sura ya 2 mstari wa 7, anapozungumza yafahamu sana nikwambiayo. Anamwambia mwanafunzi wake huyu, mtoto wake huyu, yafahamu sana Paulo, yafahamu sana haya nikwambia. Lile neno yafahamu sana ni msisitizo, maana yake ongeza kiwango cha ufahamu, ongeza kiwango cha ufahamu kisicho cha kawaida, kifikie kwenye eneo la sana. Yafahamu sana nikwambiayo, maana Bwana Mungu atakupa akili katika mambo. Anayeambiwa hapa ni mtumishi, ujue amejaa Roho, anamtumikia Mungu, lakini hakuwa na akili katika mambo yote. Chanzo cha Mungu kumpa akili, anasema yafahamu sana nikwambiayo. Maana yake uwe na usikivu, uyatendee kazi haya ninayokuambia, ya kujengea ufahamu utakaomruhusu Mungu akupe akili katika mambo yote. Ndio maana mtu anayetaka akili ya kiungu lazima awe mwanafunzi mzuri wa Mungu. Ukiwa mvivu wa kujifunza, hiyo akili sahau. Lakini pia mtu anayetaka hiyo akili ya kiungu lazima akubali kuwa na ushirika na Roho Mtakatifu na kujazwa Roho Mtakatifu katika kiwango ambacho akili ya kiungu itaingia ndani yake. Watu wa Mungu, fursa mpya zinahitaji akili mpya. Mungu anayo maproject, anazo baraka, anazo fursa ambazo anaweza akaziandaa kwa ajili yako, lakini zinahitaji mtu mwenye akili. Ndio maana angalia, wakati Mungu ameleta project, amemwambia Musa, nataka mnitengenezee mahali, mnitengenezee mahali. Akamwambia Musa vile hema litakavyokuwa, lakini nani atatengeneza? Mungu akaanza kumwambia Musa, kuna watu nimewajaza roho ya Mungu, na akasema wengine nimewapa hekima, wengine nimewapa akili za moyoni. Maana yake lile hema haliwezi kujengwa na watu mbumbumbu, na si wote. Na ndio maana unapokuwa mnyenyekevu mbele za Bwana, kusikiliza na kujifunza, unamtengenezea Mungu mazingira ya kujua moyo wako, akuongezee uwezo wa kiakili huko ndani. Haleluya. Okay, lengo la pili, lengo la pili. Nimalize haraka haraka. Lengo la pili, unisikilize. Lengo la pili. Kwa ni malengo lakini ambao nakufundisha malengo kama mafunzo. Ni lengo la pili la kisemina. Lengo la pili Ni kuhuishwa uwezo wa kimungu ndani yako utakaomfunua Roho wa Mungu ajulikane mahali ulipo. Kuhuishwa uwezo wa kimungu ndani yako utakaomfunua Roho wa Mungu ajulikane mahali ulipo. Kwa Roho Mtakatifu analeta hili somo, kuna watu wanatafuta kuwahuisha. Kuhuisha maana yake ni kukifanya kitu kilichokufa kiwe hai, ni kukifanya kitu kilichoharibika kirudi kwenye ubora wake. Unisikilize mtu wa Mungu, kuhuishwa, ukisoma ukijifunza madarasa ya uamsho, kuhuishwa ni neno mojawapo la kiuamsho, kwa sababu uamsho ni ufufuo, uamsho ni kuhuishwa. Ndio maana ukisoma kwenye maandiko kule kule kwa Habakuki, anapomlilia Bwana anamwambia fufua kazi yako katikati ya miaka. Ukisoma Biblia ya Kiingereza haisemi fufua, amen, peke yake, inatumia neno ambalo linatumika kwenye uamsho. Anasema revive, revive. Tena Biblia ile King James, ile ya version ya kwanza kabisa, yenyewe inasema revive thy work. Revive maana yake amsha, amsha, uamsho. Bwana leta uamsho kwenye kazi yako. Na ndio maana neno uamsho ndani yake kuna ufufuo. Revive. Kwa hapa anaposema kuhuisha, maana yake ndani yake kuna ufufuo, kuna uamsho, kuna watu wana uwezo umelala, haufanyi kazi tena, uwezo wa kimungu umelazwa. Kuna watu wana karama na vipawa lakini vimefukiwa, vimelazwa. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Ili Roho wa Mungu apate kujulikana mahali ulipo. Ndio maana ukisoma Warumi 8:11, ikiwa yule Roho wake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, ataiuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa. Kwa hiyo unagundua kazi ya kuhuishwa ni kazi ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye huwa anauisha. Amen, amen. Angalia Wafalme wa Pili sura ya 3 mstari wa 28. Wewe unaweza kuandika mstari wa 4 mpaka wa 28. Andika wa 4 mpaka wa 28. Utaona habari za Sulemani. Kijana huyu amepewa ufalme, lakini utaona anaenda kufanya ibada, anamtolea Mungu sadaka. Wafalme wa Pili ile sura ya 3 mstari wa 4 mpaka wa 28. Utamwona Sulemani amepewa ufalme akiwa kijana, anaenda kumfanyia Mungu ibada na kutoa sadaka. Ule usiku Mungu anamjilia, anamwambia Sulemani, omba lolote. Tena anamjilia katika ndoto. Na kwa sababu Sulemani alikuwa na usikivu, akaisikia ile ndoto, akaanza kumwambia Mungu kule kule kwenye ndoto, akamweleza anachotaka, akaomba juu ya hekima, namna ya kuingia na kutoka mbele za watu. Tena akasema, Bwana, mimi ni mdogo, watu hawa ni watu wengi sana. Umemfanyia Daudi baba yangu fadhili nyingi, zaidi ya yote umemwinua mtoto wake awe mfalme. Mungu akasikia yale maombi. Kwa nini Mungu alisikia? Cha kwanza, Sulemani alionyesha moyo wa ibada alipofanya mkesha wa kutoa sadaka nyingi. Sadaka. Mungu akauona moyo wa Sulemani, akasema omba lolote. Sulemani kwa nini anaomba hekima? Anaomba uwezo wa namna ya kuongoza wale watu. Mungu akampa. Na Mungu akikupa uwezo anakuletea na mtihani.
Aone kama unaweza kutumia uwezo uliopata. Akamletea wanawake wawili makahaba, wanafanya ukahaba pamoja, lakini mmoja hajui kulala vizuri, amelalia mtoto wake amekufa. Akambadilisha mtoto. Ile kesi ilikuwa ngumu, lakini ilipofika mbele ya Suleiman, Suleiman akaitatua ile kesi. Sasa angalia mstari wa 28 unavyosema. Mstari wa 28 unasemaje? Anasema, na Israeli wote wakapata habari za hukumu ile aliyoihukumu mfalme, wakamwogopa mfalme, maana waliiona ya kuwa hekima ya Mungu ilikuwa ndani yake ili afanye hukumu. Angalia, Israeli wote wakamwogopa nani? Suleiman. Kwa nini wanamwogopa? Kuna uwezo wanauona ndani, ile hekima iliyomwongoza kuhukumu. Tena wakasema, wakajua hii sio hekima ya kawaida, ni hekima ya nani? Ya Mungu. Hekima ya Mungu, maana yake wanamtambua Mungu ndani ya Suleiman. Ndio maana nikasema uwezo wa kimungu ndani yako uhuishwe ili umfunue Roho wa Mungu ajulikane mahali ulipo. Andika kitabu kingine, Mwanzo 41 37 mpaka 41. Hapo sitasoma, utakutana na maneno pale, anazungumza habari ya Yusufu. Utamuona mfalme Farao asiyemjua Roho Mtakatifu anamkili Roho wa Mungu. Tumpate wapi mtu kama wewe ambaye ana Roho wa Mungu ndani yake? Ndivyo anavyosema yule mfalme. Amen, amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Angalia mstari wa 37. Neno hilo likawa jema machoni pa Farao na machoni pa watumwa wake wote. Farao akawaambia watumwa wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu, tena imeweka herufi kubwa hapa, Farao hataji miungu tena, anamtaja Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Kwa kuwa Mungu amekufahamisha hayo yote, hapana mwenye akili na hekima kama wewe. Basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu, na kwa neno lako watu wangu watatawaliwa. Katika kiti cha enzi tu nitakuwa mkuu. Sasa angalia, Farao anapouona ule uwezo wa kutafsiri ndoto na kuambiwa nini cha kufanya, alipotazama akasema, hamna, miungu yote ninayoiabudu imeshindwa. Akasema huyu ni roho wa Mungu. Amen. Tupate mtu kama wewe wapi? Tena anawaambia wa ndugu zake, anawaambia tumpate mtu kama huyu wapi? Umewahi kujiuliza, unafanya biashara alafu anakuja wafanya biashara wenzako, yaani fikiria ndogo tu ile ya maparachichi, unafanya unauza hapa na hapa, wanasema ah, we mtu wewe, huyu Mungu unayemtumikia ni Mungu wa namna gani? Mbona uwezo wako ni wa ajabu? Ulianza kidogo kidogo, unapanda, unaongezeka na hauna madeni. Wewe unawezaje kuvuka kiwango hiki wakati sisi wenzako tumefanya miaka mingi tuko pale pale, lakini wewe tunaona ndani ya miaka miwili umepanda hatua, miaka mingine. Ni wengine kweli wanasema labda unategemea waganga. Mbona hata wanaotegemea waganga tuko nao hawana spidi kama ya kwako. Huyo Mungu anayekusaidia ni wa namna gani? Maana yake uwezo unaweza kusababisha Mungu atambulikane mahali ulipo. Kama mnanielewa sema amina. Huyu ninayemsema hapa alikuwa jela, lakini ana uwezo. Ametoka jela anaenda kuketishwa na mfalme. Kinachomfanya aketi na mfalme sio pesa, uwezo ulioko ndani yake. Kama mnanielewa sema amina. Dunia tunayoiendea watu wa Mungu, hautawali kwa maneno, unatawala kwa uwezo. Ninamwomba Mungu katika jina la Yesu kwamba kwenye semina hii tunapoendelea atahuisha huo uwezo ambao ulifikiri hauna, kumbe unao. Umekaa nao siku zote, unajiona wa kawaida. Huwezi kuokoka alafu ukawa wa kawaida. Wewe sio wa kawaida. Labda kama hujaokoka, Sio wa kawaida. Kuna liuwezo fulani liko ndani yako huko alijafanya kazi, na hutaki kufa na huo uwezo. Mimi nakwambia nyakati zimebadilika. Mwambie jirani yako, nyakati zimebadilika. Haleluya, haleluya. Kwa sababu uwezo usipokuwepo ndani, sikiliza, mbinguni hakitaingia kinyonge. Unaelewa? Mtu asiyekuwa na uwezo hawezi kushinda dhambi, hawezi. Unashinda dhambi kwa nguvu aliyokujalia Mungu na ile neema. Uwezo unahitajika. Mbinguni hakiingii kinyonge, bali wenye nguvu. Ndio maana uwezo ni nguvu, power. Okay, ngoja nimalizie haya. Lengo la tatu, kupokea fikra mpya. Sema fikra mpya. Kupokea fikra mpya na mwelekeo mpya wa kiungu juu ya mwaka 2026. Kupokea fikra mpya na mwelekeo mpya wa kiungu juu ya mwaka 2026. Kwa hiyo kupokea fikra mpya na mwelekeo mpya wa kiungu juu ya mwaka 2020. Na hili lazima liwe ombi lako. Ninapoweka malengo hapa, chukua kama maombi. Hata ukirudi nyumbani mwambie Mungu, ninaomba hili, ninaomba hili, ninaomba hili, ninaomba kuhuishwa uwezo, ninaomba kupokea fikra mpya. Na utashangaa Roho Mtakatifu anakupa utulivu, unaanza kuwaza, unatafakari, unaanza kuwa na muda wa kufikiri. Mungu ndiye ambaye huwa analeta mwelekeo mpya. Anapoleta ili lengo la kutupa fikra mpya na mwelekeo mpya, maana yake kuna vitu vingine vimetung'ang'ania. Wengine ni mwaka wa 4 huu, wengine ni mwaka wa 7, lakini hataki mwakani viendelee kukung'ang'ania. Anataka uvuke kama ambavyo Daudi alivuka. Kama mnanielewa sema amina. Unaniruhusu nikupe lengo lingine la leo la mwisho ili tuombe? Unaniruhusu mtu wa Mungu? Kwa sababu yako malengo kama 8 hivi, lakini angalau nikupe lengo la mwisho leo tuweze kuomba. Uko tayari? Uko tayari mtu wa Mungu? Uko tayari mtu wa Mungu? Uko tayari mtu wa Mungu? Uko tayari? Au liandike tu ili sitalielezea, lakini niliandike ili alafu nitalielezea ili la mwisho. Andika ili lengo la 4, ila la mwisho ndio nitalielezea. Lengo nilokuwa nakupa ili saizi la 3, andika Mithali 23 mstari wa 7a, andika Kumbukumbu la Torati 2 mstari wa kwanza hadi wa 4. Kumbukumbu la Torati 2 mstari wa kwanza hadi wa 4. Hapo utaona namna ambavyo wana wa Israeli walikwama kwenye ule mlima mpaka Mungu alipowapa mwelekeo mpya. Akasema geukeni upande wa kaskazini. Lakini walikuwa wamekwama muda mrefu, miaka zaidi ya 39. Kumbukumbu la Torati sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 4. Unahitaji mwelekeo mpya mahali ambapo umekwama miaka mingi, na huo mwelekeo unaletwa na usikivu ulio nao kwa Bwana. Mungu atakutoa maelekezo na atakuonyesha namna ya kuvuka. Lakini lengo la 4 ambalo silielezei leo linazungumza juu ya kuponywa majeraha ya nafsi. Sema kuponywa majeraha ya nafsi. Mungu analeta hili somo, kuna watu wanataka kuwaponya majeraha ya nafsi. Nitakuonyesha kwa nini uchungu unaweza kukuzuia usiwe na usikivu kwa Mungu. Wengine kwa nini wanakosa kumsikia Mungu kama zamani? Kuna vitu wamepitia vimeongeza uchungu kwenye mioyo yao. Na Biblia inasema kwa kuwa mtu akiwa ameipungukia neema, shina la uchungu huwa linazaliwa ndani. Na nitakueleza na hata dalili za kujua kwamba unao uchungu nitakueleza. Kuponywa majeraha ya nafsi, kuondoa uchungu, kuondoa hali ya kuvunjika moyo na hali ya kukata tamaa kwenye maeneo mbalimbali ya maisha yako. Kwa Mungu anataka kufanya hivyo, sababu wengine walikuwa wanaenda pole pole, mwendo wao umebadilika, kila kitu anakifanya slow slow, hata maamuzi ya haraka hana. Kumbe ni kwa sababu ya mazingira ya uchungu wa nafsi yake. Andika ile Isaya 38:14 hadi 17. Haya nitakueleza. Kuna maeneo unapitia, unaenda, huna hata nguvu ya kufanya chochote. Unafanya kile ambacho angalau unakiona mbele yako. Huwezi kulisimamia wazo jipya. Kumbe uchungu ulioko ndani. Na vyanzo vya uchungu ni vingi sana. Mwingine amefiwa, mwingine amekutana na mapito, mwingine amesemwa vibaya, mwingine amenenewa mabaya, mwingine ndoa ilivunjika, mwingine alikutana na hili. Kwa kuna mazingira mengi ambayo watu wamepitia na yametengeneza uchungu mkubwa ndani ya watu. Haleluya. Isaya 30 38 mstari wa 14 hadi wa 17. Kwa kuna kuponywa majeraha, jiandae kupokea uponyaji. Ndio maana wengine ninapofundisha hivi toka siku ya kwanza, wengine wanasikia hali tofauti, anaona kama vile uzima unaingia kwenye moyo wake, kwa sababu tayari Roho Mtakatifu ameanza kushughulika na hali ya moyo, hali ya kuugua ile ya moyo. Kuna wengine unafikiri kwa nini wana uchungu? Kwa sababu kuna mambo ya wameyasubiri miaka mingi. Biblia inasema jambo lolote unalolitarajia likichelewa, moyo wa mtu huugua. Haleluya. Jambo la mwisho ambalo nitaka nikwambie sasa, la tano la mwisho kwa leo. Kwa leo, lengo lingine la semina hii ni kutambulishwa na Bwana kwenye nyakati mpya na majira mapya. Sema kutambulishwa na Bwana. Roho Mtakatifu, kuna watu wanataka awatambulishe. Unisikilize mtu wa Mungu. Yesu mwenyewe Masihi, Masihi, Masihi alianza kutambulishwa na manabii kabla hajazaliwa, kwamba bikira atachukua mimba. Unabii unakuja kuleta utambulisho duniani, kutangaza habari za kuzaliwa mfalme wa amani, na uweza wa kifalme utakuwa mabegani mwake. Akatambulishwa kwa kinabii, lakini baadaye alipozaliwa, ile siku anazaliwa, bikira anapata mimba, malaika alikuja akatambulisha kiumbe ambacho kitakuwa ndani ya tumbo la bikira. Bikira akajua kuna Masia atazaliwa. Funika macho yako, tulia moyo wako, tuliza moyo wako kwenye madhabahu ya Mungu. Ninapotamka maneno haya, ninapokuongoza maombi haya, sema kwa imani, itika kwa imani, rudi madhabahuni kwa imani. Sema, e Mungu uliye hai, mimi ni mtumishi wako, mimi ni mtu wako, niko mbele zako e Bwana, nimeinua mikono yangu, ishara ya kunyenyekea, ishara ya kuhitaji msaada, maana siwezi mwenyewe. Wewe unayajua maisha yangu juu ya mwaka mzima, namna ambavyo nimeenenda. E Bwana, ninaomba rehema zako, ninaomba toba mbele zako, ninaomba unirehemu e Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. E Roho Mtakatifu, E Roho Mtakatifu, ninakuhitaji Bwana, ninakuhitaji tena. Huisha nafsi yangu. Kanda raba sanda raba kora basaya rimanda rabasa. Endelea, endelea kuomba. Risanda raba kora basaya. Kwa jina la Yesu aliye hai, pokea uponyaji kwenye nafsi yako. Ninaamuru kwa jina la Yesu, hiyo nguvu inayonyanyasa maisha yako, by the blood of Jesus, toka. Yes, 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 yes. Huo uchungu, hiyo mauti iliyoletwa na uchungu. Yes, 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 yes. Pokea pumzi mpya ya kiungu, pokea uponyaji mpya, pokea ndani yako sasa. Yes, unapokea, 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 unapokea. Hiyo nafsi inaachiliwa na huo ugonjwa unatoka in Jesus name.